Wakatupiana macho na yule bibie, wakaonana. Yule bibi yule pale dereva taxi yule akawa kamshangaa sana yule mzungu pale.
Mm.
Kumshangaa yule mzungu akamwambia mbona afu yuko peke yake na nini, si unajua zile. Basi akachukua pombe zake na nini, si unajua zile. Si anamjua yule, akawa kamvalia, hajaongea naye chochote na nini, kamvalia. Kaenda kwenye quantum yake na nini, si unajua. Twa kaenda zake town taxi rank kule. Kufika kule akamfuata Govinda, si unajua zile. Ile nduna ile ndio Govinda vile au
Mm. Nduna si ndio Govinda?
Govinda. Mimi ndo nani Ashunsheti yule nani?
Ah, Zarumenda.
Mimi ni Zarumenda. Okay, mimi nilipa jina la Zarumenda. Yeah.
Mm.
Anafika pale akabidi amwambie bwana, nimemkuta bibie, sema yupo kwenye hali kama ya stress, inaonekana hata yule mwamba wake ulikuwa unasema atakuwa kampiga chini, kwa sababu nimemkuta baa kwenye mazingira ambayo yani mwenyewe sikutegemea.
Mm. Mm. Mm.
Sio umenisoma?
Mm.
Nimemkuta kwenye mazingira ambayo mimi mwenyewe sikumtegemea, yani ni mtu kama anaonekana ni mtu ana stress kama kakutwa na kitu. Yule Govinda kusikia wapi hapo wewe? Si pale kuna baa moja hivi chini chini yule. Kwenye baa hii. Sasa baa yetu sisi pale wa Tanzania inajulikana ile baa ya Bongo, na hata wazungu wenyewe wanajua baa ile ya Bongo ya Tanzania ile.
Ah, bongo.
Yule alipomwambia mitaa ile akawa anashauku, hebu tunzetu. Kweli kaingia kwenye range yake sasa. Ana range ile pale Govinda. Ikatoka kaingia kwenye range ya Govinda ile.
Mm.
Mkoko mkoko mkoko, si unajua zile, yani kuambiwa tu mzungu bwana, mbona kama ile ana mawazo anaonekana ni mtu kama kaachwa au kama kakumbwa na nini, maana hata nimekuta yeye anakula mitungi anaila kwa stress. Yani ndo alivyomwambia hivi. Kumbe yule mwenzie tu mimi nimemchukulia tu pombe za kawaida na relax tu huko ananisikilizia mimi, niko nje mimi natafuta zangu client, customer wale wa jumla, wateja wangu wa kustock.
Mm.
Nataka ni wateja yani wastokishe kazi ile yote kwa pamoja. Niko nje maana naongea na watu hao, naongea na hao, si unajua zile. Mara ile range inakuja, yani imeliza jibu, si unajua zile. Watu wote wakawa wameshangaa ile, kwani vipi?
Wewe uko nje hapo wewe.
Mimi niko nje sasa hapa. Nimesimama na wabongo barabara hii kule kote wabongo wabongo vikundi vikundi tu ma stories unajua zile, kila mtu yuko busy na stories, alafu tukasikia mara ile mbwa analia ile, mambo kafunga breki kama hizo zote. Kaiweka pembeni, kaichekecha, kaingiza kwa pembeni hapa. Kashuka na yule bwana, si unajua zile yule dereva mwenzie aliyomuonyesha bwana ndio yuko ndani. Kabidi yeye ndio aliingia ndani. Mimi sasa sijamuona. Mimi alivuliza yule mbwa tu, afu nikaona gari inapakiwa pale, sikuitilia maanani wala sikujua, mimi nikawa niko busy tu na mambo yangu. Sijui umenielewa vizuri.
Nimekuelewa.
Basi yeye limetoka sasa pale, likaingia ndani kachaini. Kuingia ndani kachaini, ya jamani kamuona bibie pale. Nikamfuata pale. Anaanza sasa kuongea naye yule. Kwani una matatizo gani? Basi nisamee, ninaomba msamaha. Si unajua nduna nduna ninaomba msamaha nini ile nisamehewe yani.
Lenyewe. Mm.
Labda nilijua kaachwa pale bibi, labda mimi nimemwacha ndo anakunywa pombe labda kwa stress na nini, si unajua zile.
Mm.
Likawa linamuomba msamaha, yani bwana turudi rudi nyumbani mwa watoto. Si nani, si unajua zile linamuomba msamaha ni mtoto wetu atapata tabu, si na hivi mambo kibao nikawa anabembeleza na nini.
Mm.
Bibi akawa anamsikiliza, bwana wewe niache bwana, wewe mimi niko na mtu wangu hapa bwana, inaweza kuja kusababisha matatizo na mimi matatizo sipendi. Sijui na nini, kwanza yeye bora uondoke kabisa. Yule bibi akawa sana inuka pale, akawa hataki tena kuzungumza naye yule pale, anataka atoke nje mwenyewe anatafute mimi nilipo yani. Kwa sababu tena yeye mwenyewe sasa mpaka akawa anamuogopa yani. Anaona tena huyu asije hata mimi akaniua, kwa sababu unajua manduna tupa tupa yenyewe yani, ua ua yani.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo akawa hata kumsogelea hataki. Anatoka zake nje huko anavutwa nini bwana niache, unajua zile yani jamaa linambembeleza, niache bwana, si unajua watu wamejaa tu wanashangaa, wewe nini babu, simwache unamlazimisha mwanamke watu, si unajua zile wabongo sasa, angalieni yani mimi bwana mijamaa yani cheki jamaa lina bado linalazimisha tu, mtu atakiwi wewe bado linalazimisha wabongo. Kumbe wajui ile goma langu mimi niko nimelipaki ndani. Basi sasa mimi nakuja sasa Nishaongea, kuna dogo janja nishaongea naye pale, ananiambia anataka uzito wa 50, umeona bwana.
Mm.
Sema kwanza akaione ile kazi.
Mm.
Ili ndio atoe, akiielewa atachukua 50.
Mm. Aha.
Na mimi kule kwangu nina 70. Na maana nikimuuzia uzito wa 50 itabakia uzito wa 20.
Tabaki 20.
Sasa ndo tumekuja pale tuweze kuongea na bibie bwana, mwambe yeye anataka 20, tuwapange pale tujue tunafanyaje, kama tuende nyumbani wote au vipi.
Mm.
Umeona, ndo nakuja sasa zangu pale. Nafika zangu pale namkuta bibie hayupo. Kumbe bibie katoka naye anazunguka ananitafuta mimi kipande kile, akazunguka nyuma akachaini kuna sheli. Ile nduna bado liko nyuma tu. Si unajua zile.
Napata kama mkia.
Nafuata kama mkia ni mix kubembeleza, si unajua zile. Mimi nafika pale bibie hayupo. Namuuliza ile counter, mhudumu wa counter pale ananiambia ambapo bwana kuna bingwa mmoja ndio alikuwa anamsumbua sumbua hapa, si unaona mpaka pombe yake kaacha na nini hajamaliza hivyo katoka zake nje. Unasemaje? Kuna bingwa mmoja alikuwa anamsumbua, yukoje huyo bingwa? Akaniambia jinsi ilivyo. Nikaona tayari ndio na hiyo.
Ndio lile lile kishanuka hicho.
Yaani alivyonipa tu nini ile information tu kwanza nikajua yukoje huyo mtu, yuko hivi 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 basi nikawa nishapata picha kamili. Ndio na hiyo. Na pale Kachaini na MTN sio mbali. Baa yetu hapo Wabongo ilipo na hapo MTN sio mbali.
Mm.
Unatembea tu kwa mguu. Kaona hapa tayari hapa itakuwa disco lishaanza lishaingia Masai hapa. Basi. Sasa mimi natoka pale niko nataka niangalie sasa wako wapi. Kumbe bibie naye ananitafuta yupo sasa, kaenda kwa nyuma kule, kashaniangalia angalia hapa mbele hajaniona, kaenda kwa nyuma.
Kwa nyuma.
Mimi sasa hapo simu yangu ikawapo, yani simu yangu inaendea kwenye betri low sasa inataka kuzima chaji. Sasa naitoa hivi ndo nashangaa, betri low inataka kuzima chaji. Ina maana nikawa napiga haitoki, haiendi, si betri low ikawa haitoi. Nikaanza nishapagawa na pale huyu yuko wapi? Asiyo induna limeforce hapa limemteka. Si unajua likawa limemforce kwa nguvu, likawa limemchukua limeondoka naye. Basi. Nimezunguka hivi sijamuona. Yeye kumbe kaenda kuomba msaada Sheli, ana Sheli pale bwana, mimi mbona ananisumbua sijui na yeye akawa kakaa pale Sheli. Mimi tena pale simu yangu mimi kazima. Kujaribu tena kupiga ikaja off ikakata. Kukata pale, yule bibi akawa yuko pale Sheli, nyuma ya Sheli pale pale Kachaini, kwa nyuma yake kuna Sheli. Akawa katulia pale Sheli na sister du mmoja anauza naye anapima mafuta pale Sheli.
Mm.
Akawa wanapiga piga na story huku nduna linabembeleza. Si unajua zile.
Mm.
Linabembeleza pale. Mimi tena nimemtafuta pale na simu yangu ilivyozima nikawa nishapagawa, alafu mimi nikawa nishachukua, nimechukulia maanani kwamba nduna hapa limemteka, limemforce yule itakuwa limemteka kwa sababu ilikuwa linamsumbua sumbua, ndio counter alivyosema, limemsumbua sumbua sana. Kwa hiyo nikachukua kabisa huyu kamsumbua sumbua afu katumia by force.
Advantage kwamba shatekwa tayari.
Kamchukua kinguvu kaondoka naye. Basi no sweat. Mimi nikaona no sweat hapa, mimi ngoja mwanangu tuenzetu chini Telefontini. Mtani. Sijui unaelewa? Naondoka na yule dogo sasa ambaye anataka kazi uzito wa 50. Huu mdogo mdogo pale tumechukua kata Moi Street ile. Moi Street sasa tunashuka chini kuja Faraday pale tunachukua tena chuma nyingine Matentini. Huu mdogo mdogo mpaka Faraday, niko na yule dogo janja anayetaka kazi. Mdogo mdogo mpaka Faraday, kufika Faraday pale kula chuma Matentini. Kufika Matentini kule naambia mwanangu Uche, da Uche kuna mazingira yamenitokea huko mimi na shemeji yako, afu mimi mwenyewe sikuelewa mpaka dakika hii sijui shemeji yako yuko wapi. Hebu kama vipi, hebu mpigie kwanza. Uche kweli kachukua kisimu chake mwanangu leta, kampigia shemeji. Haya huyo siku hizi anaongea naye sasa, Uche anaongea naye Mnungu. My squeezer, where are you now? Anamuuliza sasa, uko wapi? I was waiting TYRESE, where is him? And I've tried to phone him, the phone is off. Anamwambia, anampigia TYRESE, simu yake imezimwa. Sio na nini, unajua zile. Kwa nini anazima simu? Sio yeye anaanza tena kuleta wivu, kuingiza wivu. Sio unanielewa?
Mm.
Kwa sababu mimi nimemwaga pale kwamba mimi niko zangu nje, anajua hapa mimi niko nje pale, hapa nimepata ile, sio unajua pale wabongo wengi nini, sometimes kuna masista dua kibongo, madada wa kibongo wanaopika pika vyakula nini, sometimes moja yani akawa yeye kaingiza wivu tayari.
Mm. Mm. Mm.
Kaniaga pale, anatoka mara moja aenda nje, sijui kumtafuta mteja wake, sijui anataka amuuzie kazi yake hiyo, ndo azime na simu, ndo azime na simu. Sawa. Na mimi lilikuja ile jamaa, anamwambia sasa Uche, lilikuja ile jamaa pale limenisumbua, mpaka nikabidi nikimbilie sasa kwa watu na nini, na hapa mimi nipo kwa dada hapa Sheli nyuma hapa Sheli Kachaini, ndio nilipokuwa wale kaka pale wamejaribu kuongea naye, wakamplease please yule jamaa amwache, lakini nilikuwa nitaka kuondoka na mimi yani. Unanielewa vizuri? Mimi ikabidi nikimbilie hapa Sheli na nini, ndo nikawa nimepata hifadhi hapa na mpaka sasa hivi niko hapa hapa Sheli. Sema yeye mwache sasa hizi, mwache afanye mambo yake mara yake. So unajua Uche kamsikiliza, akamsikiliza. Akamwambia okay, no sweat squeezer. Mimi nakuja. Akamwambia kabisa mimi I'm coming now squeezer. I'm coming to pick you up. Yaani wewe nakuja kukuchukua. So unajua zile I'm coming to pick you up squeezer. Kabidi sasa mwanangu Uche ananiambia unasikia kesi unaopewa hapo? Hapo anapiga simu sasa, mimi ndio nipo nimekuja na yule dogo sasa kuja kumuuzia kazi pale. Ndio ananiambia unaisikia huko shemeji anacholalamika, basi.
Mm.
Nikamwambia kesi hiyo utaiendo vipi? Nikamwambia hii kesi wa kuimaliza ni huyu kichaa, huyo dogo mwenyewe ndio atakayemaliza. Hapa cha kufanya ni vipi? Cha kufanya ni vipi? Katoe kwanza kionjo kule. Mtolee mwanetu kionjo hapa, tumletee hapa, akiibelieve hii kazi, akielewa nini, anaweza akatugea hela uzito wa 50.
Mm.
Kwa hapo nenda kule kafukua kamtolee kionjo. Basi kaingia zake ndani na nini, kachukua kazi, siwe kaja nayo mpaka pale.
Mm.
Kamsagia, kamsagia, kamsagia mwanangu Yaani ile kusaga tu kwanza ile bluti tu.
Mm.
Bluti unajua maana yake?
Mm.
Bluti yani ile ule harufu yake tu ule kadri unavyozidi kusaga pale ile bluti tu na harufu yake tu mzee.
Harufu. Mm.
Sio poa yani.
Kama chocolate hivi.
Yaani yule dogo mwenyewe kwanza yani ile akaanza kwanza yeye mwenyewe akawa anasikia, anaisikilizia yani. Si unajua huko analala yani.
Mm.
Bluti tu yani ngoma inasabu hapo bluti lake tu dogo huku vyombo sasa si avuti.
Mm.
Kwa hiyo ikimwasili inamwasili kikweli kindakindaki yani. Tofauti na sisi wenyewe vyombo vyao vishatulia viko chronic ndani ya damu yani haviwezi kutuchukua kirahisi rahisi kama yeye.
Yeye vile
Basi dogo mpaka yeye kawa ngoma yani yeye inamchukua mwamba anasaga yeye anasaga Uche huku na nini, lakini yeye vyombo mpaka vinamchukua.
anatinga.
Nikamwambia mwanangu yani hapo yenyewe sio poa hii ngoma jinsi ilivyokuwa ni mwanangu. Yani ile kinanda hata kama ndio unatia golini, unatia golini mwanangu wa Ulandi.
Mm.
Kweli dogo akawa sasa kaielewa kazi. Basi poa haina noma mwanangu, sasa inabidi hapo sasa itakuwaje? Mimi hapa sina cash sasa hivi hapa. Tutoke au mawili. Tutoke na kazi twende nikakopeni hela nyumbani, au kama amuamini basi mimi ngoja niende nikaandae hela nini nitakwambieni mniletee hapa, au tutafanyaje biashara? Tukasa tunaangaliana sasa mimi na Uche.
Mm.
Nikamwambia ngoja tu discuss mimi na Uche biashara hii tuifanye fanye vipi. Nikamwambia mwanangu Uche, hapa sasa tufanyaje? Tumpe kazi twende naye au yeye akalete hela? Yaani tunaifanyaje hiyo? Naambia mwanangu Uche, hebu changanua hapo kidogo ili tujue hii kazi tutaimaliza hivi kiwepesi zaidi. Uche akaniambia hapa bwana, hapa mwenyewe unatujua sisi tuna damu mbaya cha kwanza. Yaani hizi sura zetu kwanza tukionekana town pale na wazee wa aina yoyote tu kwanza lazima watuweke mguu kati. Sasa ukisema watuweke mguu kati afu yeye ndo tuna mazibo, sema ndo tuseme tuibebe hapa tuanze kumpelekea mjini, labda tuipandishe. Lakini hivi hivi tutaenda kusumbuana huko, tutashangaa yeye mara tunakuja kuishi. Na tukiisha sasa hivi sio wewe sio mimi, yani yeye ndo kama kapteni mzee alivyosema chief, tunapotea.
Alivyosema vile.
Kwa hiyo sasa tunafanyaje? Kaambia bwana huyu yeye wa kufanya hapa, yeye atoke yeye kama yeye, sisi tunamsubiri. Akachukua hiyo hela aje tufanyie ndombolo huku huku, afu yeye ndo apate kazi sasa kuibeba huku, anajua mwenyewe ataenda nao vipi. Tukamwambia bwana sasa sikiliza, unaonaje na hivi wewe ukachukua hela afu ukija si ngoma yako unaikuta hapa kila kitu, afu yeye ndio hivi. Mwamba sana yeye akawa hivi bwana, mimi nisogezeeni hata halfway. Yaani tumsogezee hapa mpaka mbele mbele kule kaliino kwake, mwenyewe anaogopa kutembea na kazi. Mimi nikampa njia moja, nikamwambia sikiliza, wewe si una bibi hapo? Nikawa namuuliza sasa, si una mchumba wote? Tafuta mchumba wote au demu yoyote, au sio? Mwite ndo mbebeshe hii, lakini kwa wewe, kwa sababu hata wewe mwenyewe nina imani, yani hata mzee akikuona lazima akuchilie mguu kati. Kwa tafute demu yoyote mpe kazi hii. Ah, basi poa. Au kama vipi, nenda Delivers pale, chukua machafuchafu yoyote. Delivers ni chaka.
Nenda Diverse pale mchukue machafu chafu yoyote. Ukija naye hapa nini tutampa kete zake kadhaa na atakubebea mzigo yeye, wao wanakuwaga hawana suspect. Sema ukiwa unatembea naye sio ndio tembea naye ngadu kwa ngadu, man to man. Si unajua zile mali asiweze kukimbia na kazi yako.
Mm. Mm.
Kama utaweza hivyo. Ah, njia rahisi bwana hapa mwanangu. Kwa sababu nikisema mimi yani ndio hivyo, mimi sijawahi kupandisha. Dogo sana anaongea. Sijawahi kupandisha bwana, sema nini, ngoja nitumie njia ya kumchukua mteja nini, nije naye hapa tumveveshe, tumvalishe mabomu nini, huku tu tunatembea naye, mimi huku namwangalia mdogo mdogo mpaka ninapoenda.
Mm.
Basi. Huku yule mzungu ananisubiri sasa kule, afu na mimi simu sipatikani, mimi hapo niko na michakato yangu tena hapo ya kupiga hela, unajua.
Eh. Sasa kwani Uche pale singekumwambia kwamba jamaa yupo huko mshikaji?
Hajamwambia pale, hajamwambia huku kaja.
Mm.
Hajamwambia na mimi nikamwambia usimwambie kwamba yupo huku. Kausha. Wacha tu yeye kule awe moto tu kwanza, afikirie hivyo hivyo kwamba mimi nimeenda kufanya mapenzi labda na mwanamke mwingine. Yaani yeye akawa anachukulia wivu tu kwamba huyu mbona kazima na simu, si unajua zile atakuwa kuna mambo yake anafanya.